Shoga yangu.
Niambie.
Hivi umepata habari?
Habari gani shoga?
Huko mtaani kumeshachangamka.
Ehe.
Upo? Hivi umesikia kwamba Mbiki anataka kuolewa?
Mbiki huyu huyu?
Mbiki unayemjua wewe.
Ehe, shoga.
Kuna huyo kijana baba ni kaka handsome HB.
Acha basi.
Katoka mjini.
Ehe, anaitwa nani huyo mkaka?
Hehe. Oh, Mungu wangu kwa kweli. Makubwa mtaani kumeshachangamka huko. Wewe kama hujasikia ni wewe tu.
Ehe.
Huyo mkaka bwana anaitwa Kipingo, shoga yangu. Katoka huko mjini, sijui Dar es Salaam, sijui Morogoro. Ndugu wangu hata sijui nilipopata hiyo habari shoga. Kwamba anataka kumuoa Mbiki.
Ehe.
Shoga, kwani una taarifa?
Shoga yangu, hizo taarifa mwenyewe nimezisikia kutoka kwa nani? Kwa Somoe. Kwamba kuna huyo mkaka amekuja bonge la handsome boy. Anataka kumuoa huyo Mbiki. Lakini cha ajabu ni cha kuchekesha. Huyo Somoe naye anamtaka. Upo shoga?
Mikiki mikiki. Siri ya Mbiki haiambiriki. Siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Nyie nao kwa story tufanye haraka turudi nyumbani. Jua hilo limeanza.
Sawa, haina shida marafiki zangu.
Na Mbiki, na hiyo mikono yako ilivyo slow slow, unamjua dada yako alivyo.
Basi sawa, ngoja nijitahidi rafiki zangu.
Eh. Alafu ushamweleza mwenzio?
Nimwambie nini tena?
Hujamweleza? Wewe Mbiki wewe unataka kuolewa?
Ndiyo, naenda kuolewa.
Makubwa. Unataka kuolewa? Ah. Subiria siku ya kufanya tendo la ndoa ndio utajua.
Kuna nini?
Kuna nini? Muulize mwenzio. Jibu analo.
Sijapenda. Kuna nini? Mbona unanificha?
Somoe, kwani unamtisha mwenzio?
Eh. Wewe naye inamtisha nini? Ukweli wewe sema.
Wewe anampenda tena yule, si mtu na rafiki yake yule, si mtu na shoga yake.
Mimi mwenyewe hata sielewi shoga yangu.
Makubwa kwa kweli, mtaani kumeshachangamka.
Yaani mtaa una mabalaa, mtaa umechangamka
kweli, makubwa jongo jamani.
Walele majani huku mtaa.
Kwa kweli shoga. Kwa kweli yule ni mtu na shoga yake. Kwani unataka kuniambia shoga yake hajui?
Wakija kupigana shoga.
Wapigane vizuri tu, mimi wakipigana ndo kwanza
maana ngumi mwisho wa siku anakuja kuua.
Wapigane, wauane, wapelekane kituoni, hata hatujali wala nini. Wapigane tu. Si wanalia mapenzi. Wanapiganiana mwanaume. Maisha ya sasa ni kutafuta pesa, sio kupigania mwanaume. Upo dada?
Cha usiku shoga yangu sio katangaza mambo, niambie mimi tu mwenzako udugu wako naweza kuficha siri. Upo?
Shoga yangu, mimi ndo cha usiku. Chezea mchanga vumbi acha. Kelele za mbwa hazifungui geti. Kosa moja haliachi mke ila isiwe kubwa. Upo?
Ha? Unajiamini na maneno yako mwenyewe chao?
Mimi najiamini.
Lakini mpaka ni Samboi inaonekana watu wanamgombania.
Ah, wapi? Wewe umemuona?
Shoga yangu sijamuona.
Sasa je?
Ha? Ah, nikimuona mimi kama nikimpenda.
Namtisha. Namtisha namwambia ukweli.
Mbiki rafiki yangu. Kwenye tendo la ndoa ni siku moja tu utaumia, lakini siku zinazofuata ni fulu la.
Muulize mwenzio sijapenda. Alirudi huko alikutana na mwanamke anayekunja.
Wewe nao isomoe hata usahau.
Nasahau.
Kumbe
mwenzangu
Somoe, umezidi sasa.
Nimezidi. Muulize mwenzio.
Utakuwa una ushaenda, ushafanya.
We naye unaulizia maombi kanisani. Shawai. Mara nyingi tena kibao tu.
Basi sawa, sijapenda. Mbona tayari?
Shogangu, hilo swala sio la kuuliza. Ila tu mimi ninachokwambia usimsikilize huyu.
Isingekuwa hivyo ningejuaje?
Basi sawa. Sina shida.
Wajichanganye. Anakudanganya eti siku moja. Siku moja akati siku zote amekuja namuuliza nini eti mara ya kwanza ndio namwambia mwenzio eti siku moja. Namuuliza nini? Eti nimetoka kule. Mwanaume mwenyewe nilikutana naye kumbe alikuwa anakunja.
Sijapenda, usinichekeshe basi.
Somoe. Tulienda wote.
Basi.
Sawa, yaishe.
Uliniambia?
Basi yaishe. Maliza hapa turudi nyumbani.
Wewe nawe una kumbukumbu.
Basi nimeelewa ushauri wenu jamani. Basi yametosha.
Sawa.
Nimeshasikia ushauri wenu. Kizuri nitakifanyia kazi, kibaya nitakiacha. Nitasikia na nini? Nitaambia jioni nini kimetokea au kesho.
Kumbe leo hii tu.
Ndio.
Mwenzangu na haraka.
Mbona inakuuma vipi?
Sio inaniuma mwenzangu nakuonea huruma.
Kumpenda hiyo kwio.
Hapa tufanye Tufanye dili.
Wakumpenda utakuwa wewe. Nyo.
Tufanye dili shoga yangu.
Dili gani shoga yangu?
Kwa sababu huyo mwanaume anaonekana ana hela hizi. Alafu anaonekana ni kiensambo. Si unajua wanaume zetu wa kijijini wa hovyo hovyo. Shoga yangu sisi tuonekane hata nyota zisafishike.
Kwa hiyo
tutembee naye huyo mkaka. Haiwezekani huyo kiensamboy kitembee na huyo Mbiki sijui kimuoe. Alafu sisi tupo hapa tunang'aa tu macho shoga yangu. Nyota zinadorola shoga yangu.
Tena
cha kufanya mimi na wewe tunatoka na huyo mkaka, lakini mimi ndo natangulia shoga.
We unaanza vipi? Wewe naanza mimi, wewe ndo unamaliza.
Nikupe deal tena wewe ndo utangulie.
Wewe naanza mimi. Naanza mimi.
Tunagombana.
Bora tugombane. Yaani naanza mimi, wewe ndo unamaliza. Basi kama hivyo tukose wote.
Tukose na nani?
Na wewe hapo.
Mimi lazima nisafishe nyota yangu.
Haiwezekani.
Ya Dar es Salaam.
Naanza mimi, wewe ndo unamaliza.
Wewe hapo unabidi
wewe nenda kwa huyo mwanaume wako huyo, sijui ndo nani nani huyo huyo aliyefubaa huyo. Ndio uende kwa huyo mwanaume wako.
Nani anataka
ila mimi wewe anataka mjini dada, mimi ndo naanza naye, wewe ndo unamaliza.
Nani anataka wa kijijini Kuoga kwenye hawajui mimi sasa hizo.
Subiri nitakukomesha. Jana leo ndio umejua mimi hawajui kuoga baada ya kuona mjini kaja.
Kwani mimi shoga.
wewe Hata kama ukinipa wewe mimi ndo naanza. Mimi ndo naanza. Mimi mwenyewe ndo naanza. Wewe subiri utaona.
Hapa lazima
nikipiga zile wewe subiri tuone. Tushindane. Wewe unajitetea kwamba wewe mweupe, tushindane.
Haya ngoja uone. Sasa kila mtu rangi.
tuone Tuone eti mtoto wa kirangi unakutana na mtoto wa kiwe dada huko.
Sasa angalia rangi kwanza, yani mtoto akiniona tu.
Hebu kwanza geuka. Hebu niangalie.
Sasa na ringi ya rangi.
Kazi unayo. Ama zangu ama zako.
Kwa hiyo tunashindana.
Tushindane, tufanye mapambano.
Haya, subiri uone.
Subiri uone.
Yule mkaka sitakutana naye.
Naanza mimi.
Sasa tumjue.
Wewe ndio unamaliza, mimi naanzisha, wewe unamaliza.
Yule mkaka wewe unamjua?
Ah, mimi namjua.
Ulimuona?
Itafahamika hapo hapo.
Mimi simjui, lakini nikimjua tu ndo najua ndo huyu huyu kaingia kutoka mjini huyu.
Huyo anayesalama huyo ndugu napita naye.
Nembo ya hapa yote naijua.
Na akija hapa hii ndio chapter ya mtaa, hawezi kubanduka.
Mawazo yashanizuzua, iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha. Mawazo yashanizuzua, iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni.
Mbiki, bila shaka utakuwa umepoteza usichana wako.
Iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, Mbiki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana, siri ya Mbiki.
Na kukabidhi mkoba huu Somoe, kila utakacho kitakuwa. Na sharti la mkoba huu ni kwamba huwa unaweka pumba na asali kila wiki, na damu ndio chakula cha mkoba huu. Bila hivyo hauwezi kufanyia kazi zako utakazozihitaji. Umenielewa?
Mama, nimesikia kama vile umesema kwamba kila nitakacho nakipata.
Yaani mama, kama kila nikitakacho kinatimia.
Ndiyo.
Basi nimekubali, kwa sababu kuna kijana nimemuona, nimetokea kumpenda ni ghafla tu, yani ni mzuri huyo.
Somoe, mtu kaja jana tu, leo ushampenda. Sasa huo ni umalaya. Muda umeenda, nenda kalale. Zingatia maneno niliyokuambia.
Je, uliwezaje kuchukua sura ya Mbiki na kuingia naye ndani ukatoka kwa sura yako?
Hutaki kujua, lakini kwanzia leo mimi na wewe basi.